Uongozi wa Simba Sports Club umethibitisha kwamba nahodha John Raphael Bocco ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kuendelea kuitumikia timu hiyo kwa misimu mingine miwili ijayo. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kwa kusubscribe, kwa maana ya kujiunga na sisi, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ili mradi tu kama unatumia simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama ni laptop, basi uwe na bando na utakuwa na uhuru wa kuweza kustream na kuweza kufuatilia na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin. Uongozi wa kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019, sasa hivi msimu ambao ulimalizika, lakini pia timu hiyo sasa hivi inajiandaa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao mpya wa ligi wa 2019 2020. Sasa Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na ofisa habari wa klabu hiyo, namzungumzia Haji Sunday Manara, alisema kwamba bado hawajafanya usajili mpaka sasa, ila watakapotangaza usajili basi ujue utakuwa ni usajili kweli, kwa maana ya mtu ambaye atakuwa ametua ndani ya kikosi cha Simba basi atakuwa ni mtu ambaye atakuwa ni imara kweli. Sasa wakati Simba wakiendelea na mchakato huu wa kuweza kuangalia kwamba ni nani ambaye watamsaini ama ni nani ambaye atasajiliwa kwenye tetesi hizi za usajili, nahodha John Raphael Bocco amekubali kuweza kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa misimu mingine ambayo inafuata. Kwa maana hiyo ataendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba. Sasa taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba John Bocco amesaini mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kuichezea klabu yetu. Bocco ambaye alikuwa mchezaji bora wa Simba na ligi kuu kwa msimu 2017 2018 na mshambuliaji bora kwa msimu 2018 2019 aliyefunga jumla ya mabao 30 ya ligi katika misimu miwili ambayo imepita. Kwa hiyo John Raphael Bocco ama nahodha ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimeamua kuweza kumwongezea mkataba ili kuendelea kudumu ndani ya kikosi hicho. Na John Raphael Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa inaenda kumalizika baada ya msimu ulivyokuwa umemalizika. Kwa hiyo wameanza na John Raphael Bocco. Nafikiri baada ya John Raphael Bocco atafuata mwingine ama ataongeza mkataba mchezaji mwingine. Emmanuel Okwi ni mmoja kati ya mchezaji pia ambaye alikuwa anatajwa kwamba ataondoka ndani ya klabu hiyo na hajasaini mkataba mpya mpaka sasa. Kwa hiyo huenda pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wataongeza mikataba ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo John Raphael Bocco pamoja na Jonas Gerard Mkude ni wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuongeza mikataba yao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa ni nani ama ni upi ambaye atafuata kwa ajili ya kuweza kuongeza mkataba? Mimi na tusubiri, lakini pia tusubirie taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambazo zitakuwa zinatoka. Mpaka sasa Simba bado haijaongeza mtu mwingine mpya kwa maana kuweza kusajili mchezaji mwingine yeyote mpaka sasa. Kwa hiyo taarifa zitakapotoka ama atakapokuwa amesajiliwa, basi nitaweza kukufahamisha ili uweze kufahamu ni nani ambaye mpya ameingia kwenye kikosi cha Simba ambayo inajiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa ligi, lakini pia na Simba ni moja kati ya timu ambayo itashiriki mashindano ya kimataifa kwa msimu huu ambao utaanza hivi karibuni. Tuandikie maoni yako kuhusiana na John Raphael Bocco baada ya kusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, na kutakia wakati mwema. Endelea kujiunga na sisi kwa kusubscribe.